Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Leo ndo kumekucha, tumewawekea chakula. Hawa ndo tunategemea kuwaingiza sokoni by tarehe 15. Lakini naona leo hawachangamkii kula, naona walishiba jana. Na nilitoa mabeseni ndo nimewawekea saizi chakula. Wanakiangalia tu kama kauzo, hawana mpango. So wote tunaondoka nyumba nzima kwa sababu hawataki kula, nitawaachia hiki chakula. Watakapojisikia kula watakula. Na maji nimewawekea vyupa 6 kwa sababu najua tunaweza tukachelewa kurudi. Leo nyumba nzima tunaondoka, so najua wako salama kabisa. Yeah, kwa hiyo nawaachia kila kitu. Unaona maji makopo yako 6. Nimeweka 6 kwa sababu ikifika saa 7 maji wanakuwa wamemaliza makopo 4, inabidi kuwawekea mengine. So nimeongezea haya mawili ili wasisuffocate na kiu ya maji. Sawa my people. Yeah, kama mnavyoona wanaendelea vizuri na tuna zero death, hakuna kifo hata kimoja. Leo nimewaanzishia Trima Farm tena na Amin Toto baada ya kuona wanaarisha kinyesi cha brown. Wako wawili sijui ndo wanaarisha kinyesi cha brown. So nimeanza kuwawekea, nafikiri mpaka siku 3 kitakuwa kimekata kabisa. I'm telling you the truth, kitakuwa kimekata kabisa. Sitaki kununua dawa nyingine yoyote. Mimi huwa natumia dawa hizi hizi mbili mpaka nafikia sokoni. Na kwa sasa natumia dawa hizi hizi mbili mpaka wanafunga miezi 2. Nazirudia tu hizo hizo kwa sababu ninaziamini sana, zinafanya kazi vizuri. So kama ambavyo mnaona wanaendelea vizuri na tumeshawekea chakula, unaona hata time ya kula sasa unaona chezea tu. Sasa kwa sababu hawajala hivyo wamejitawanya tawanya tu, siwezi kutoa, na waachia. Nitakaporudi nitatoa beseni zangu. Kibaki kisibaki nitatoa beseni zangu. But for now let them eat. Na maji ndo tumewekea hivi na chakula ndo tumewekea. Unaona maji yako top top. Wakila chakula maji ungeona saizi yako nusu. Lakini hawajala. Unaona eh? Wakila chakula ndo wanasukuma. Wakila chakula vizuri ndo wanakunywa maji. Kwa hiyo tumeweka chakula sasa hivi na maji haya kama mnavyoona yamejaa, tumeyaweka sasa hivi, hakuna maji yaliyopungua hata kidogo. Kwa utaratibu huu tutawaachia chakula, hatutawatolea mabeseni mpaka wale chakula, na kwa kuwa tunatoka kidogo, basi wataendelea kuenjoy hapa nyuma. Mnanisoma? Na uangalie vizuri kuku wangu, utaona wote wana size moja. Hakuna wengine wanakuwa, wengine wanaachwa nyuma. Ni kwa nini? Kwa sababu ya nafasi ya chakula. Wakila kwenye beseni wanakula vizuri, kila mmoja anapata nafasi ya kula. Hakuna haja ya kusukuma mwingine. Kundi la kwanza likitoka linaingia lingine linakula, likiingia la tatu linaingia linakula, wanakuwa wote wamekwisha kula. Kwa hiyo huwezi kukuta kuku wengine wanakuwa wakubwa, wengine wadogo. Yaani hata kwenye kuwauza inakuwa shida, inabidi wengine waongeze siku za kuishi hapo, wafuge mpaka wakue. Lakini mimi nauza siku ya mwisho wanaisha wote. Na wote wanakuwa sawa sawa. That's why napenda kulishia haya mabeseni. Juu yao wanachafua, wananyea, wala isikupe hofu. Ngoja niwatoe hawa kidogo uangalie kichakula. Sijaweka saa hizi kichakula, ni kama nusu saa imepita sasa hivi. Ni kwamba hawataki tu kula. Wewe umeona kuna kinyesi hapa? Umeona kuna kinyesi hapa? Na hata kikiwepo kinyesi mimi hainipi pressure. Ngoja niende beseni la pili. Haya, umeona kuna kinyesi hapa? Umeona kuna kinyesi hapa? Angalia vizuri. Wanachezea tu, in fact hawali. Twende beseni la tatu. Hawa ndo walilala na kulala hapa hapa. Unaona kuna kinyesi hapa? Angalia tu kwa makini. Unaona kuna kinyesi hapa? So when I'm doing something and I'm telling you something, you just believe me. Siko hapa kukudanganya na sikushawishi, ila tu nataka kutoa hofu. Maana wengi wananiambia bwana, acha kulia beseni, wameshakuwa. Mimi nimeamua kulishia beseni mpaka wanaingia sokoni. Kwa hiyo wewe isikupe shida. Isikupe shida kabisa. Hata sasa wataendelea kula kwenye beseni mpaka watimize mwezi. Hata watakapoanza sasa watakula kwenye beseni mpaka watimize mwezi. Watakapoanza mwezi wa pili, hapo sasa nitaanza kuwaongezea na hayo mavyombo mnayoyapenda nyinyi hayo, kwa sababu ya uchache wa mabeseni. Wakidondosha chini, hapa ni kwenye ardhi, sio bandani, sio banda la juu kwamba chakula kitadondoka kwenye kinyesi. Hapa ni kwenye ardhi, na ndio maana miezi miwili ya mwanzo nawafugia kwenye banda la chini, kwa sababu wakimwaga wataokota chakula changu chote. Lakini wakishafika wakishaanza mwezi wa tatu ndio nawahamishia mabandani kule, na kule tuna control pia wasimwage sana chakula, kwa sababu kule wakimwaga chakula hakuna namna yoyote ya kuokota chakula, kwa sababu kinadondoka moja kwa moja kinaenda kule chini kwenye kinyesi. Haiwezekani kabisa kudondoka. Banda zangu kubwa ni banda za wavu, nimetandika mesh chini. Kwa hiyo kinyesi kina drop, wao wako juu, chenyewe kina drop chini. Kwa hiyo hiyo ni hasara, chakula kinakuwa kimepotea. That's why napenda sana kulishia Haya mabeseni. Naomba mnielewe tu, msio mnanitukana kwa sababu ya mabeseni. Nimeanza kufuga leo, nimeanza zamani jamani. Mwaka wa 8 unafuga. Unaruhusiwa kunishauri, unaruhusiwa kunielekeza, lakini sio kunitukana kwa sababu ya kitu changu mwenyewe na maamuzi yangu mwenyewe. Nimeamua kwa akili na utashi. Don't abuse me, ha? Don't abuse me, it's just decision, sawa? Ndio nimekuhakikishia chakula hiki hapa kisafi kabisa. Na hawana time, wamekiacha. Hiki hapa unakiona kisafi kabisa na hawana time, wamekiacha. Wale pale ndo wamelala, sio kwamba wanakula, wamelala. Unanisikia? Chakula kinaendelea vizuri na kinaisha vizuri, na wakiwa wana njaa kinaisha hata kabla hata hawajaanza hata kujisikia kutoa hicho kinyesi. You understand? Kikubwa hapa nachunguza na hapa chini kama kuna kinyesi cha brown. Ndio maana unaona narudia rudia kupitisha kamera. Nachunguza na hapa chini ili kuangalia kama kuna kinyesi cha brown, lakini sikioni. Wote wako sawa kabisa. Wakichafua hapa nitawahamishia upande huu hapa, au nitatandika malanda juu kama nilivyofanya last time. Nitaongeza roba moja la malanda juu ili wauziwe hapa hapa, kusudi upande huu huku wale sasa wakishafika wiki 2 niwalete huku, kule niingize broiler. Sawa, sasa na broiler waje huku afu kule niingize broiler. Of course watakuwa makundi matatu sasa. Naona eh? Wengine itabidi wabaki kule, wengine waje huku, wengine waje hapa, kwa sababu tuna Sasso. Sio kama tunaelewana wadau. Ndio hivyo. Wakifika wiki 2 tunawatenga Sasso na broiler, kwa sababu sasa wanaendelea na starter na broiler wanaendelea na grower. Kwa hiyo lazima tuwatenge kwa sababu wanapata vyakula tofauti. Sawa. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kila kitu sawa. Mambo yatakuwa sawa. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze, awajalie mitaji yenu na awajalie vifaranga wenu wasife jamani. Mungu awalinde. Ciao.